Bwana Mnandi, hongereni sana kwa kuvuka hatua ya makundi na kuingia hatua ya robo fainali kwa kishindo. Tumeona juzi mmeweza kuvuka mkiwa pale Mwembe Yanga mkishangilia kwa njia ya kuangalia mpira kwenye TV, na Simba hawakuweza kuangusha, walifanya vyovyote vile walivyoweza, akina Kibu Denis Prosper, akina Lionel Christian Ateba wakaweza kufunga magoli mawili dhidi ya Constantine na hatimaye kuvuka hatua ya robo fainali kwa kishindo na kuongoza kundi. Na mnakwenda kuonana na timu ambazo zinatajwa, timu moja kutoka kule nchini Afrika Kusini, lakini vile vile timu ya ASEC Mimosas na Al Masry kutoka pale nchini Misri. Nani ambaye mnamtaka kuelekea kwenye mtoano wa hatua ya robo fainali?
Sisi binafsi tunashukuru Mwenyezi Mungu tumevuka salama kwenye kigingi cha makundi kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo makundi kwetu sio story na wala robo sio story, lakini tunatarajia msimu huu kwenda mbali zaidi na tunaendaje mbali, na ndio maana mpango wetu mkakati tulianza kweli vibaya. Pamoja tumeshinda, na tunasema tulianza vibaya kwa sababu malengo yetu ilikuwa kuongoza kundi toka hatua ya awali, lakini ikashindikana. Tumekuja kuongoza kundi hatua ya mwisho kabisa ya mashindano, ndio tumekuja kuongoza kundi. Kwa hiyo binafsi tuwapongeze wachezaji wetu, tulipongeze benchi la ufundi na pia tuwapongeze viongozi ambao wamemanage kila kitu kuhakikisha Simba amequalify kuingia robo finali. Kwa hiyo ni jambo jema, na wapongeza viongozi wetu na pia nampongeza semaji letu la dunia kwa ajili ya kuendelea kutuhamasisha na kutujenga kisaikolojia na kutuita kokote na tukajana na jambo lolote likianzishwa la Simba akilipushi tu sisi tunaamka na tunalikamilisha. Kwa hiyo naamini nimpongeze semaji letu la dunia na viongozi kwa ujumla. Lakini naamini msimu huu semaji letu ndio msimu wake wa kuendelea kuvaa suti na tai kama Side Mnyamwezi. Huu ni mwaka wake, ajiandae, ana maua yake kwa wana Simba wamemwandalia, watatimiza baada ya ubingwa wa shirikisho ukishatua Tanzania, zawadi yake ataipokea kwa wana Simba.
Simba imeonekana kuimarika zaidi licha ya kocha Fadlu Davids akisema kwamba bado timu hiyo anaijenga, lakini katikati ya kuijenga inaleta matunda mazuri. Hii inatoa taswira gani kwenye swala zima la mchakato wa kuitengeneza klabu ya Simba na kuendelea kupata mafanikio ndani ya timu ya Simba?
Mimi niseme Fadlu Davids kwa wajenzi tunasema yeye ni msomalamani, lakini pia yeye ni mjenzi. Yaani anafanya shughuli zote, lakini kuna msomalamani anakuwaga msomalamani tu, afu wajenzi wanakuwa kama wajenzi, lakini yeye anafanya shughuli zote kwa pamoja. Anapiga kushoto na angushia kulia. Kwa hiyo ni mwamba ambaye anaweza kufanya shughuli zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo saizi anajenga timu, lakini bado timu inafanya vizuri. Kwa hiyo binafsi nampongeza, ni zaidi ya makocha barani Afrika. Na nishai kusema muda mrefu, tumepata kocha, wameshapita makocha wengi Tanzania na wamepita makocha wengi kwenye klabu ya Simba, akiwemo Jens ya Grace Yanga ambaye amefanya makubwa mwaka 2012 tunaondoa Zamalek pale kwao Cairo. Lakini binafsi huyu ni kocha bora ambaye anaonekana mapema sana, anaonesha dira kubwa sana. Pamoja na wengine wote waliopita Simba na wamefanya mazuri, nao ni makocha bora, lakini huyu mapema anaonesha ubora wake mapema sana. Makocha wengi ambaye wanakuwa hawawezagi kufanya vizuri kwa wakati huu, yani unafanya vizuri ndani, unaongoza ligi na kimataifa unaendelea kufanya vizuri, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, lakini yeye amekuja na ameweza kufanya hivyo. Sababu amekuja Benchika ambaye CV yake ilionekana ni kubwa sana, ambaye amefikisha USM Alger finali na akachukua ubingwa na akaenda kwenye kikombe kile cha Super Cup cha kuelekea cha kufungua mashindano mapya, amekichukua. Umeona bwana, kwa hiyo alionyesha kwamba yeye ni bora, lakini mwisho wa siku umeona amekuja Tanzania, alikuja kupiga mark time, alikuwa anataka kuja kutuulia kabisa timu na viwango vya wachezaji wetu wa ndani anataka kuviua, lakini binafsi ukakabidhiwa timu mapema kabisa, kaenda pre-season mpaka sasa ana miezi mitano tu, ndo kwanza mwezi wa 6. Unamuona kabisa timu kama ina miaka 15 timu ikiwa pamoja, wakati timu ndo kwanza inajengwa. Kwa hiyo anaonekana kwamba huyu ni kocha zaidi ya makocha barani Afrika. Kwa hiyo naamini kwa dira yake hii ilivyo atatufikisha nchi ya ahadi. Kwa hiyo si huyu tunayo, tunaendelea kumpa support, na kwa wana Simba wote tusipie na maneno maneno, tupunguze maneno, tuendelee kumpa support. Huyu naamini atatufikisha nchi ya ahadi. Na umeniuliza swali hapa kuhusu wapinzani ambao tutaenda kukutana nao. Mimi naamini hatutochagua mpinzani yoyote tukaenda kukutana nao katika poti B huko. B sawa B, C na D huko. Hao wote sisi tutakutana nao. Sababu sisi tuko kwenye poti A. Kwa hiyo waliokuwepo huko chini yetu wote au manake ni madaraja ya chini. Hatuwezi kumchagua Joni, Juma wala Shabani. Sio yoyote atakayeletwa tunapambana naye.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela yote aje.
Yoyote yule alikuwepo kwenye mapoti hayo matatu niliyokutajia huko. Poti B, sawa, sawa, B, C na D huko. Yoyote tupewe, hatutomwacha salama. Sisi tunahakikisha tutamshenyeta, tunaelekea nusu finali. Ndio kituo chetu kinachofuata. Sasa hapa tumepumua, tunasubiri vile vigololi. Kwa, kwa, kwa. Wenzetu wanakaa swali kwa wanapiga makofi kwenye makundi. Sawa. Sasa hizi wao wanakaa sasa hizi wanashangilia. Simba anakutana na nani? Wakachukua vibeni bati vao na viita vile matarumbeta, waende wakawapokea wageni. Yaani ile enzi zao za kupokea wageni waliwapokea 2019 mpaka 2021. Wanarudi sasa kwenye harakati zao za kupokea wageni na kwenda kuwapeleka sehemu wanayojua wao, lakini sisi tutawashenyeta kama kawaida. Wao watakuwa na sasa hizi draw yao wanaishangaa tena draw. Walikuwepo kwenye draw ya makundi yale, vigololi vinachanganywa, walikuwepo Salamanda, lakini vigololi hivi vinachanganywa hivi robo finali wewe hawamo.
Sasa utajiuliza walikuwa wanashiriki mashindano gani? So walisema wao wakubwa. Kwa hiyo saizi wao hawamo, watakuwa wanatushangaa sisi tu katika ardhi ya Tanzania. Draw inachezeshwa wao hawamo.
Kwa hiyo Bwana Mnandi, unataka Young Africans waende pale uwanja wa Julius Kambarage Nyerere wakapokea wageni wenu ambao watakuja kucheza kwenye hatua ya robo finali.
Ya, kama matarumbeta yao tayari yameshatoboka wakakodi mengine, na kama hawana sasa wana Simba tunayo tumeyanunua, na kama hayatoshi tutayanunulia mengine, tuwaongezee vikundi. Wajiandae, wana vikundi vingapi matarumbeta? 30, 40. Wakisema tuna vikundi 100, sisi tuna ngoma pale za vikundi 5. Wakiona wana vikundi zaidi ya hivyo, tajiri wetu Dewji kashatupigia simu mapema tu, yuko huko alipo Dubai, awanunulie mengine awaletee. Yaani vikundi hata viwe 1000 wajiunge sasa. Wajiunge vikundi viwe vingi vya matarumbeta kwa ajili ya kupokea wageni. Huu ni muda wao kusherehesha wageni. Sisi tunaenda kuwashenyeta kama kawaida. Basi ndio shughuli zao hizo, waendelee nazo. Habari ya serikali sisi tusapotiane, hakuna, wao waendelee kupokea wageni. Yaani wanapopokea wageni sisi ndio tunapata nguvu ya kuwashenyeta wale wageni.
Bwana, Simba imeonekana msimu huu inataka taji la kombe la shirikisho barani Afrika, japo mlima sio rahisi kwa maana ya kuna timu ambazo zinafanya vizuri zaidi kwa maana ya kupata uzoefu mkubwa na viwango vya wachezaji viko barabara. Tukiangalia kama Zamalek pale kutoka nchini Misri, lakini vile vile kule nchini Morocco kuna vigogo kule wanakiwasha kule kweli RS Berkane. Vipi Simba tutegemee kuleta kikombe cha kwanza hapa nchini Tanzania, kombe la shirikisho kupitia timu hii chini ya kocha Davis Fadlu?
Kwanza hivyo vilabu ulivyovitaja vyote vinamjua Simba ni nani. Huyu anatujua toka 2003. Cairo Misri pale walifungiwaga uwanja mashabiki wasiingie. Na ile sisi tumekesha pale, hakuna mshabiki wa kufanya fujo wala nini. Simba anaunguruma tu Cairo nzima. Mpaka leo watoto wanazaliwa wanakumbusha, bwana mlifanywa tukio gani na Simba? Bwana tumefanya tukio kubwa sana. Kubwa mno. Tumeshindwa kulizuia hapa, wanakesha tu. Wao Waarabu sio wana fujo. Akisema tumeenda pale tumekesha pale. Tumerudi Tanzania kwa mbwembwe. Na hapa watu walivyokuja watu wakaangukiwa na nyaya za umeme. Watu wakafa hapa kwa ajili ya kupokea Simba. Mpaka hao Vyamba Mkumbe ndio walikuwa kipaumbele katika watu walioangukiwa na nyaya za umeme Vingunguti. Vyamba Mkumbe walikuwemo. Tena wao ndio walikuwa wengi katika mazira yale yaliyotokea pale. Sasa hii 9 itakuja 15 yake baada ya kuenda kumuondoa tena Zamalek. Sasa tunataka huyu tukakutana naye finali. Sababu naye sasa hivi tuko poti namba 1. Aende akagonge Vyamba Mkumbe naye kule, twende tukakutane finali. Tumwambie 2003 tulikupiga kibao cha kushoto. Sasa tunataka tukupige kibao cha kulia tukuonyeshe kwamba sisi ni mwamba kutoka ardhi ya Tanzania. Tulichokifanya hatujakosea. Uwanja ule pale umetusababishia tupate uwanja Benjamin Mkapa. Sasa hivi sio tunataka uwanja tu. Tunataka tujengewe kituo kikubwa cha soka barani Afrika kijengwe Tanzania kupitia Simba Sports. Kwa hiyo wewe Zamalek itakuwa uwe tena daraja letu la kutufanyia makubwa katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo tunamwambia aende akatafute Vyamba Mkumbe. Sisi tunataka tukutane naye kwenye fainali. Naamini fainali kwa Simba ni swala la muda. Ni swala la muda. Huyo Sibalikane mwingine uliomtaja huyo. Sawa, anatujua, alivamia uwanja pale kwa Mkapa, kalipa faini. Apigwa chuma moja pale ya Shomari Kapombe pale. Sasa anaangushwa kwenye box, Kapombe kaenda kaweka msumari pale. Mechi inaisha wanavamia uwanja. Sasa na yeye anatujua vizuri. Kwa hiyo namuomba mapema ajiondoe. Ikiwezekana akate cheti cha kujiondoa mapema. Watu wavuke tu. Sababu sisi haya sio maji saizi yao ya kuoga waliokuwepo kule. Sisi huku shirikisho sio level yetu. Tuna robo ngapi za Champions League? Sio 4. Shirikisho hilo robo ngapi? Katika kipindi hiki cha karibuni, si ya pili. Sasa huku kwetu sisi, huku ni sehemu tu ambaye tumekuja tu tumeangukia, ambaye sio sehemu yetu, sio salama. Na kwa sababu tu ya mipango ya hapa nyumbani, kuna mtu alikuwa anafosiwa fosiwa naye aende klabu bingwa, lakini mwisho wa siku kafeli.
Nani huyo? Nani huyo?
Si huyu lambalamba Koni alikuwa anaonekana na yeye ana uwezo, hata na Mungu anamshinda. Na Mungu ameweza kucheza makundi, yeye ameshindwa kucheza makundi na Mungu. Na Mungu akacheza makundi, wewe miaka yote makundi huyawezi. Kuna timu tena hapo. Yaani wao wanasajili kwa ajili ya kutusumbua sisi hapa. Sawa? Yaani wao kweli kama ni sound kwetu. Piga muziki sisi tunasherehekea, tunasonga mbele. Ndio kama hivi unavyoona kwenye ligi ya Zamu kakaa katupa changamoto, Singida Black Star kakaa katupa changamoto. Sisi ndio mnaona yani kutupa changamoto kwao, sisi ndio kule tunaendelea kufanya vizuri. Naamini waendelee kutupa hizo changamoto kwenye ligi kuu kwa sababu mechi zinaendelea hivi karibuni. Ili mradi sisi twende kuwashenyeta watu vizuri kwenye robo finali. Kwa hiyo inawezekana Sibelikane anatufahamu. Na kuna mtu mwingine anaitwa Almasri, naye pia huko yupo, kwa inawezekana akaja kukutana na sisi. Hao ndio tunawataka sisi, kwa sababu Almasri alikuja hapa akajifanya wao, akapiga kitabu hapa, akashusha mvua hapa. Upepo mkali na umeme ukakata, tukatoka sare hapa ya 2-2 hapa. Uwanja ukajaa maji. Tulikuwa tunawaondoa hapa Imani wewe kila kipiga zinagonga besera zinarudi. Walikuwa wanapigwa chuma ya 3 na ya 4 muda ule, lakini mvua tayari kutokea. Ikanyesha na mechi ikaja kaharibika, maji yakajaa pale, watu wanabutua mpira kwenye maji. Sasa nawaambia tunawahitaji Almasri, mkanyage kwenye 18 hizi. Sawa eh? Mkanyage kwenye 18 hizi, afu muone tutawafanya nini. Sasa hivi ni shughuli yetu kuwashenyeta watu. Ukileta hiki kitu kamdomo sha tunafyeka. Ukileta kamdomo sifia kimya. Wenzetu tunawaona kamdomo kimya. Umemsikia ALLY Kamwe anaongea nini? Kamdomo kwisha. Sasa hivi kamdomo kamehamia kwa kocha wao.
Naye na muda wote kidogo fia ataondoka.
Bana, nikushukuru na nikutakia kila la heri kuelekea mchezo wenu wa robo finali. Umesema yoyote aje mtapambana naye.
Yoyote aje, Simba tunaye, uongozi tunao, wanachama wote tupo pamoja, tutatamba nao tu.